Karibu sana. Leo ni siku nyingine, tumepata bahati kama ambavyo imekuwa utaratibu na huwa tuko hapa tunakutana kwa ajili ya Mungu mwenyewe, kwa sababu kila ambacho huwa tunakifanya nyuma yake kinakuwa kina msukumo wa Mungu, na yeye ndio ambaye anaruhusu sisi tuweze kukutana hapa karibia kila siku, na makutano yetu haya ndani yake yanakuwa na vitu vingi, yana mafunzo mengi, yana mafundisho mengi, na mafundisho haya kwa sababu huwa tunayapata kutoka kwa watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo leo ni siku nyingine, ni bahati nyingine pia ambaye ana vitu vingi ambavyo unahitaji kuvisikia, na niseme ni lazima kuvisikia kwa sababu alivyopitia wewe hujapitia. Kwa ukae tayari uweze kusikia amepitia nini mwanzo toka huko mpaka kufikia sasa hivi, na yuko vipi, ilikuwaje, nini kilitokea, alipita hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa tuko naye hapa, tutajifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Nimefurahi kukutana na wewe.
Amina. Na mimi nimefurahi pia, maana nimekuwa ni mtu ambaye nakuona tu na mimi mtandaoni kama watu wengine.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Mungu ni mwema.
Kabisa.
Sawa, sasa sisi tunashukuru tumekutana na wewe, lakini kukutana na wewe kuna sababu.
Ndio. Ndio.
Haiwezi kuwa tu hivi hivi yani, umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo tumefurahi, lakini sasa tunatamani tusikie.
Amen.
Yaani masikio yetu, macho yetu yako tayari.
Amen.
Mimi pamoja na maelfu ya watu wako hapa.
Amen.
Sawa eh? Tuko tayari kwa ajili ya kusikia, kujifunza ulivyopitia, ulivyoona, ulivyofanya na mafundisho ulio nayo ndani yako ambayo Mungu amekuruhusu uweze kuyafanya.
Amen. Amen. Amen.
Sawa. Sasa kila kitu huwa kina mwanzo. Umeelewa eh?
Amina.
Ehe, kwa hiyo turudi nyuma kabisa. Kwanza historia yako, ni mzaliwa wa wapi, majina yako kamili, nafasi yako kwa sasa, alafu ndo tuanzie huko sasa na changamoto zilipoanzia.
Mimi ni mzaliwa wa mkoa Kagera, wilaya ya Ngara, kijiji cha Nyamahwa.
Okay. Mm.
Nimezaliwa katika familia kubwa, kiusema ukweli ni familia kubwa sana.
Okay.
Mimi baba yangu nilikuta akiwa na familia kubwa, yaani nikisema kubwa ni kubwa kweli, maana mimi mama yangu ni mke wa mwisho, lakini nilikuta historia kwamba baba yangu alikuwa na wake wengine kabla ya mama yangu, lakini nimebahatika kuwakuta watatu.
Okay.
Maana yake nimefanikiwa kumkuta mama yangu mkubwa na mama yangu tena mkubwa pamoja na mama yangu.
Mm. Mm. Ah, okay.
Lakini pia niliwahi kusikia kwamba kulikuwa na mama yetu tena yuko kwenye ndoa ambao ni mkubwa kutoka yule wa kwanza, alifariki.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuta kuna kaka zangu wakubwa hapo wenye umri mkubwa hata wa kunizaa au na kuwaita babu.
Wazee.
Wazee, yani ni watu wazima, ni kaka zangu.
Ila ni kaka zako. Okay.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa katika familia ya watoto karibia 105. Yaani mimi kwa baba ni kama mtoto wa 105.
Ah.
Yeah. Kwa mimi majina yangu naomba kama ulivyosema kwamba tuanze mwanzo.
Yeah.
Mwanzo.
Mm.
Mimi majina yangu nilikuwa nikiitwa enzi hizo pale kijijini.
Ndio. Mm.
Jina langu lilikuwa gumu kidogo Davistar, nafikiri hata kulitamka unahitaji kunywa maji kidogo.
Tutamkie.
Nilikuwa naitwa Chiso. Maana neno Chiso maana yake ni jicho kwa kilugha chetu.
Okay. Mm.
Nilikuwa naitwa Chiso, lakini ni mtu mmoja ambaye nilikuwa na mazingira magumu sana sana sana.
Mm.
Yaani nikisema nielezee nasikia uchungu, lakini acha nielezee kwa ajili ya kumjenga pia mtazamaji wetu na wanaotufuatilia katika kipindi hiki.
Yeah. Okay. Ndio.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 1994 nikiwa bado kijana mdogo kabisa, nafikiri nilikuwa na miaka kama 5 mo kwenda 6.
Ndio. Mm. Okay.
Kule kijijini kwetu hapo Nyamahwa, miaka hiyo bwana, kulikuwa na njaa sana.
Mm. Okay.
Yaani njaa sio kidogo.
Mm.
Njaa hiyo ilipelekea kwamba mama zetu, baba zetu hawawezi kula au kunywa mpaka wamefanya vibarua.
Mm. Okay.
Lakini kwa bahati mbaya, kwa vile ambavyo tulikuwa tumezaliwa kwenye familia kubwa, kule kuna wadudu fulani wanaitwa funza.
Mm. Funza.
Funza.
Eh.
Sio funza wa chooni, Davistar.
Funza najua.
Funza
Si unaweza ukakata ardhi ukaona wengine wanaishi chini.
sio hao.
Eh.
Wako funza. Hao funza ni misli ya kwa watu wa mjini wanaita utitiri.
Utetele.
Yaani vile vidude vinavyokaa kwenye macho ya kuku vile vinakuwa vyekundu vidogo vidogo.
Ah, vidogo vidogo.
Sasa vinauma.
Vinang'ata. Okay.
Sasa kule kijijini vile huwa sio utitiri.
Okay.
Vile vina uwezo wa kumuingia mtu vikatengeneza kitu kama yai, mfumo wa yai, lakini kanakuwa kakubwa kidogo.
Mm. Mm.
Nafikiri kanakuwa ni kakubwa kakubwa. Kwa hiyo kanakaa kwenye mguu.
Okay. Yeah.
Yaani kisha kuingia anatengeneza kile kitu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuja kushambuliwa na hao wadudu kulingana na mazingira niliyokulia, lakini pia wazazi wangu walikuwa wameshakuwa na umri mkubwa, hawawezi kunitunza, lakini pia mama yangu alikuwa na watoto wengi, pamoja na kwamba alikuwa ni mke wa mwisho, alikuwa na watoto 9.
Yeah. Okay. Mm. Mm. Yeah. Na ni mke wa mwisho.
Na ni mke wa mwisho. Kwa mimi nilikuwa ni mtoto wa 5.
Okay, sawa.
Nina dada zangu, nina dadangu anaye nilikuwa namfuata mara ya 5, lakini pia nilikuwa na kaka zangu wengine.
Mm. Yeah.
Kwa hawa wote walikuwa wameshatoka pale kijijini, nikawa nimebaki mimi kati ya hao watoto 5.
Yeah. Okay. Sawa.
Nikawa nimebaki mimi. Sasa nikabaki na wale wadogo zangu 4 ambao wako pale nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo mimi pale ndio nilikuwa kama kaka mkubwa.
Mkubwa.
Maana yake baba alifatanisha fatanisha hapo.
Ah.
Kwa nyuma chini yangu, pamoja na kwamba nina umri wa miaka 6, chini yangu nilikuwa na wadogo zangu watatu.
Mm. Okay. Sawa.
Watatu wapo ambao hao sasa mama alikuwa hawezi kufanya chochote au kuwalisha bila kufanya vibarua.
Sawa. Okay.
Kwa mara nyingi mama alikuwa hayuko nyumbani.
Mm.
Na baba yetu pia kwa bahati mbaya zaidi, huo huo mwaka ambao nilikuwa nimeshaanza kupatapata ufahamu, alimwacha mama yangu ni mjamzito akawa amefariki baba yetu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baba yetu alifariki ni mtu wa umri mkubwa kidogo.
Sawa.
Akawa amefariki. Kwa hiyo nikawa nimebaki mimi na mama yangu mzazi.
Mm.
Kaka zangu wote wakawa wamekimbia pale kijijini, maana maisha yalikuwa ni magumu. Dada yangu pia akawa amekimbia pale. Kwa hiyo nilibaki mimi tu na wadogo zangu hao watatu.
Yeah. Okay.
Sasa nilipigwa na hao funza bwana. Yaani hao naweza nikasema ndio source ambayo imenifanya mimi leo niwepo hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda.
Okay.
Inawezekana kuna watu wamewahi kuliwa na funza, lakini mimi inaweza kawa ni sehemu ambao nililiwa na funza kuliko mtu yoyote.
Yeah. Mm. Okay.
Nilikuwa sina hata kucha. Yaani mimi hata kucha hizi unazoziona ninazo zimeota kwenye utu uzima.
Kwa walikula wale au?
Yaani walikula kucha zote zikang'oka.
Kwani wakiingia wanakaa maeneo yapi?
Yaani wakiingia, mfano unaona Davista, unaona kama hivi vidude, unaona hivi kama nakuwa na vihalama halama hivi.
Vyeusi vyeusi.
Sio vihalama eti ni urembo hivi. Haya ni matundu ya funza.
Mm. Okay.
Wakati nikiwa bado mdogo.
Mm.
Na kwa bahati mbaya ukiingiliwa na funza huwezi kuoga.
Kwa nini?
Huwezi kuoga kwa sababu mwili wote unakuwa na vidonda. Mikono inakuwa na vidonda, miguu inakuwa na vidonda.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kushika maji. Na maji ya kule kijijini kwetu kidogo enzi hizo ni ya baridi, maana ni milima milima.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo yanatoka maji kama mlima Kilimanjaro, ni baridi, huwezi kuoga.
Baridi sana. Yeah.
Kwa hiyo nilijikuta nakaa takriban miaka 6 sije kuoga wala kunawa uso.
Miaka 6.
Miaka 6. Kwa hata ikitokea kwamba tuko tunanawa tunakula, yani nanawa kuishia humu, yani nagusagusa tu vimaji nakula.
Eh. Eh.
Lakini sasa ilifikia hatua mpaka mtu naota magamba.
Okay.
Yaani ukifanya hivi nina magamba kama samaki kwa sababu ya kutooga.
Mm. Yanatoka toka.
Yanatoka toka. Alafu kwa bahati mbaya zaidi kule kijijini kwetu ni udongo mwekundu.
Mm. Mm.
Sasa unaweza ukawashumu mtoto wa umri wa miaka 6 mpaka nimekuja kutoboa nafika miaka 10 na kitu kama 11 sije kuoga.
Mm. Hujawahi kuoga.
Kwa hiyo ukiangalia hivi kichwani ukifanya hivi, yani ukimwaga maji ukapanda muhindi unaweza ukaota kwa ajili ya ule uchafu kichwani.
Mm. Yeah. Au mtu ukisimama pale, mtu yuko mbali, ni ile rangi kama ya vumbi, mtu anaweza akasema ni kakichuguu fulani.
Yani kama kakichuguu fulani.
Eh.
Lakini pia nje na hapo, kwa sababu nilikuwa nimeoza mikono, nimeoza miguu.
Yeah. Mm.
Davista, hivi leo tumekaa hapa ni kwa neema ya Mungu. Ulikuwa huwezi kunisogelea.
Okay.
Nilikuwa natoa harufu kama panya aliyekufa.
Okay. Okay.
Na ikafikia hatua nikawa nalazwa kwenye mbuzi. Yaani siwezi tena kulala na ndugu zangu, wadogo zangu.
Nani alikulaza kwenye mbuzi?
Yaani nilitengwa. Nilitengwa na mzazi.
Ah, watu wa nyumbani pale.
Watu wa nyumbani nilitengwa, nikawa nalazwa kwenye mbuzi.
Mm.
Na kwa bahati mbaya hako kanyumba ketu ambako mzazi tuachie ni kanyumba ka chumba na sebule na nikale kama jani.
Ah.
Sasa mimi pamoja na kwamba kale kasebule ndo mbuzi mbuzi wako hapo hapo, ndo sisi hapo hapo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasogezwa kidogo pale kwenye mbuzi mbuzi, wenzangu wanalala kwenye tumkeka hapo.
Yeah. Ah. Kwa okay, sawa sawa.
Kwa ajili ya kuepuka kwamba kuambukiza wenzangu wale funza.
Ah, sawa. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nalala pia kwenye mbuzi pale. Kwa jumlisha ile mikojo ya mbuzi, jumlisha ile harufu nilionayo.
Mm.
Sasa ikaja ikafika hatua, unajua kule kijijini kwetu watu wanapelekwa shule wakiwa ni watu wazima.
Okay.
Ikafika hatua sasa mama akaona sasa huyu mtoto atakaa nyumbani mpaka lini?
Yeah.
Lakini kuna kitu hapo nilitaka nikiruke. Siku moja nakumbuka sasa funza wameshanipiga.
Sawa, tuambie. Mm.
Siwezi hata kutembea vizuri.
Okay, okay.
Kwa hiyo nilichokuwa nafanya najitenga hata na watoto wenzangu. Siku hatuchezi pamoja.
Hamchezi pamoja.
Nanuka. Hata watoto wanasikia kabisa harufu kwamba nanuka.
Okay.
Unaweza kukaa na mtoto mwenzako, anakwambia sijui nani kajamba, sijui ni, anaondoka.
Okay.
Hata ukimsogelea anasema ni huyu ananuka.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wananitenga.
Mm.
Ikafika hatua sasa siwezi kukaa na wenzangu.
Yeah.
Pale nyumbani kwenye kale kanyumba ketu, pembeni kidogo kulikuwa na migomba. Kule kwetu wanalima migomba sana. Sio sasa hivi hali imekuwa ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa najitenga kwenye migomba.
Yeah.
Kwenye ile migomba napojitenga kuna kanjia ambako kanakwenda kisimani, bombani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimekaa mle siku hiyo nakumbuka.
Mm.
Kwenye majira kama ya saa 8 saa 9 ilikuwa ni kiangazi nakumbuka.
Mm.
Sasa nimekaa mle chini ya migomba na washwa huku kwenye viwiko, kwenye mikono, kwenye miguu. Sasa nafikia hatua kwenye ile migomba nilisha saga saga chini miguu, kwa hiyo kama kuna vikokoto kokoto fulani.
Mm.
Kwa hiyo sasa siwezi kujikuna wakati huku pia nawashwa.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu wa kusugua sugua miguu. Sasa niko pale chini ya mgomba, nimekaa pale nimetulia, niko najisugua sugua pale kwa ajili ya mafunzo hayo na nini.
Mm. Yeah, yeah.
Wakapita wamama wawili Davista.
Mhm.
Walipopita hao wamama wawili wakacheka.
Mm.
Kwa sababu pale kijijini ni kweli watu walikuwa wanafunza.
Okay.
Lakini ilifika hatua mpaka nikapewa mwenyekiti wa funza pale kijijini. Yaani mimi ndo ninafunza kuliko wengine.
Kiongozi.
Kiongozi.
Okay.
Kwa walipopita wale wamama, sitawataja majina maana ninaelewa pia na wao wanatuangalia, lakini wanaelewa ni nini walifanya.
Okay.
Maana bado wapo, hawajafa.
Sawa sawa. Okay.
Wako hai mpaka hivi tunavyoongea.
Sawa.
Hata hivi wakiniona pia watashangaa.
Okay. Mm.
Wakapita wakacheka sana. Walipocheka wakamuita mama yangu. Mama yangu nakumbuka alikuwa anapiga piga vimaharage pale kwenye uwanja.
Okay.
Sasa hiyo ni miaka ya kwenye kuja mpaka mwaka 2000 hapo. Manake kile kipindi kile cha njanja zile za nyuma kimeshaisha.
Okay, sawa. Mm.
Sasa tunaweza kulima tukapata vimaharage, vimihogo na nini.
Okay. Chakula kinapatikana.
Kitu vyakula tupo.
Mm.
Sasa mama alikuwa anapiga piga pale maharage. Wakamuita, mama yangu anaitwa Dorcas.
Mm. Okay.
Wakamuita Dorcas, akaitika be.
Mm.
Sasa anajua si wa mama wenzake, anajua pengine wanamwambia twende tukachote maji.
Yeah, yeah. Eh, eh.
Wakamwambia njoo, akaenda.
Mm.
Sasa amekuja, unajua niko chini ya mgomba, migomba ya kule ni mirefu.
Okay.
Niko chini ya mgomba hapo pembeni.
Mm.
Sasa wamekazia macho pale kuangalia. Sasa na yeye walipomuita, ikabidi aangalie pale.
Yeah.
Wakaniangalia, hawajaongea kitu, wakacheka tena.
Wewe unasugua miguu.
Mimi nasugua miguu pale na washo wanafunza, maana nimeshakuwa kama desturi yangu.
Okay. Sawa. Sawa.
Mmoja akasema, Dorcas. Akasema, yani mimi ningelikuwa ni wewe, mimi ndo nimemzaa huyu mtoto, ningemuuza.
Mm. Mm. Okay.
Ningemuuza.
Mm.
Mama akasema ungemuuza? Kwa nini? Akasema sasa huyu atakuja kutoka kama awe mtu.
Okay.
Ameoza huyu.
Mm.
Yaani ni mara mia. Sasa anakumbushia zile enzi za 94.
Okay.
Anamwambia ni mara mia huyu mtoto ungemuuza pale Rwanda kwa debe la mtama.
Mm.
Yaani Davista mimi napigiwa hesabu kwamba kwa vile nilivyooza vile ningeuzwa Rwanda au Burundi, maana sisi na Rwanda tuko karibu, tuko mpakani.
Eh. Okay. Yeah.
Pale kwenye kile kijiji cha Nyamahwa kwenda Rwanda unaweza kaenda kwa mguu au kwenda Burundi unaweza kaenda kwa mguu.
Ni karibu.
Ni karibu.
Yeah.
Kwa tuko mipakani mipakani huko.
Mm.
Akawa amesema mimi ningemuuza.
Mm.
Yaani napigiwa debe napigiwa mahesabu ya kuuzwa kwa debe la mtama.
Sawa. Yeah, yeah.
Alafu debe la mtama kipindi hicho ni shilingi 2000. Kwa hiyo napigiwa, yani napigiwa hesabu za shilingi 2000 ya sasa hivi.
Hey. Ehe.
Vijana wanaita buku mbili. Yaani napigiwa hesabu za buku mbili.
Yeah.
Hiyo kitu kaniuma. Lakini pia mama machozi yalimdondoka.
Okay.
Kwa sababu pia alikuwa ni mtu ambaye ameshanikatia tamaa na yeye.
Okay.
Kwa kifupi alikuwa anaumia kuhusu mimi.
Mm.
Wakaondoka. Walipoondoka nilibaki na maumivu ndani ya moyo wangu.
Mm. Okay.
Na mimi nilizaliwa na kipawa cha uongeaji. Nilikuwa ni muongeaji mzuri sana.
Okay.
Pamoja na kwamba naumwa na nini, nilikuwa ni muongeaji mzuri sana.
Yeah. Mm.
Sasa kipindi fulani hapo katikati kabla sijapelekwa shuleni, kuna dada yangu nayemfuata mimi.
Mm. Yeah.
Kuna dada yangu nayemfuata mimi ana ameachia ziwa.
Yeah.
Sasa yule dada yangu aliondoka pale kijijini kwetu mapema sana.
Okay.
Akaenda kwa dada yangu sehemu moja inaitwa Lulenge.
Mm.
Sasa yule dada yangu nayemfuata alienda kwa dada yetu mkubwa, mtoto wa kwanza kwa mama.
Yeah.
Sasa kule Lulenge ni kijijini, lakini wanaongea Kiswahili.
Okay.
Lakini pia mambo fulani yamechangamka kiufupi. Yaani maisha yao yamechangamka changamka tofauti na kule kijijini.
Okay, sawa. Mm. Sawa.
Akaja pale, alipokuja pale nyumbani kipindi hicho nakumbuka, tukawa tumekaa, nikawa namtania.
Mm. Mm. Mm.
Ni dadangu nayemfuata.
Yeah.
Nikawa namwambia ni dada, Hapa mimi nilipo takujaga nioe mwanamke mmoja msomi sana.
Yeah. Okay.
Hapo sijaenda hata shule, bado mdogo.
Hey.
Halafu takuja niende mjini.
Mm.
Yaani namwambia, yani nilikuwa nasikia watu wakiongea mjini natamania.
Okay.
Nikamwambia nitakuja niende mjini.
Mm.
Akacheka sana. Akasema wewe uliyeoza hivi, uende mjini.
Mm.
Kwanza mjini wewe unaweza kufika. Unapajua mjini wewe? Hata Kiswahili chenyewe hujui.
Okay.
Lile neno likaniuma. Yani, kumbe imefikia tu hata dada yangu hawezi hata kunisapoti kwa mawazo yangu haya.
Yeah.
Nikaa naumia, lakini sikuwa na kitu cha kufanya.
Yeah. Yeah.
Nikanyamaza tu, nikatulia.
Mm.
Ikapita kama wiki 2-3, mama yangu akawaza atakaa na mimi pale nyumbani mpaka lini?
Mm. Yeah.
Hiyo ndo sehemu iliyofanya mpaka niumie, mpaka leo niko hapa.
Okay.
Yaani mpaka leo niko hapa ndio kipengele ambacho nafikiri kiliniumiza sana kuliko kipengele chochote.
Okay.
Mama yangu akanichukua, aliponichukua akanipeleka shule pale Nyamaha, sasa kijijini kwetu, shule ya msingi.
Mhm. Yeah.
Lakini kabla hujapelekwa msingi pale, kulikuwa na kadarasa fulani kamejengwa na mabati, nikachekechea.
Mm. Okay.
Sasa kwenye kale kadarasa kachekechea kulikuwa na mwalimu mmoja, nitamtaja kwa sababu yeye hakunitendea uovu.
Mm. Sawa.
Alikuwa anaitwa Mwalimu Mele.
Okay.
Huyo mama alikuwa ni mtu mwenye upendo na watoto.
Sawa.
Na alikuwa na mtoto wake pia alikuwa anaitwa Singiza.
Mm.
Huyo mtoto naye pia sema ni wale ambao kidogo wana uwezo, na yeye kidogo funza funza alikuwa amemlamla.
Okay. Ah, hakuwa amekuona pia naye alikuwemo ndani. Okay.
Tunasoma na yani ndio tumepelekwa pale kwenye shule, mama yake ndiye anafundisha pale. Funza wamemlamla, lakini yeye wanamuosha, wanampaka mafuta. Sisi hata kipindi hicho ndugu yangu hata mafuta upati.
Ah, unamsafisha.
Kulikuwa na mafuta fulani yanaitwa Mamizi, kuyapata ndugu yangu ni kazi.
Ah, hakuna. Eh.
Hayo ndio alikuwa mafuta ya kutibu funza.
Sasa mlikuwa mnapaka mafuta kupikia mafuta gani?
Tulikuwa tu kipindi hicho Davista kuna kupaka mafuta.
Eh.
Ni sabuni, yani ule mcha kile kipande cha sabuni kisha na waliokuwa wanaoga sasa na kunawa.
Yeah.
Au kisha nawa, kama umenawa uso, kama umenawa kichwa, unachukua ile sabuni yale mapovu unapaka usoni. Unakaukia sasa, ndio kama mafuta kipindi hicho.
Okay.
Kwa watu hawezi kupata mafuta.
Yeah.
Kwa hiyo nikapelekwa pale kwenye kale kachekechea.
Mm.
Nilipopelekwa pale yule mama akasema, akamshauri mama yangu akamwambia huyu umri wako umesha kwenda.
Yeah.
Nilikuwa naenda sasa miaka 11.
Okay.
Akasema huyu umri wako umesha kwenda, huyu mpeleke moja kwa moja darasa la kwanza.
Mm. Okay.
Kwa akawa amemsaidia mama. Unajua mama yangu ni wale watu wa zamani ambao hawakupita shuleni.
Okay. Mm.
Kwa akawa amemsaidia akampeleka mpaka kwa mwalimu mkuu.
Mm.
Mwalimu mkuu akawa ameniandika, wakanipeleka sasa kwenye shule, kwenye darasa sasa hilo la kwanza.
Mm. Okay.
Hapo Davista napelekwa la kwanza, yani nilikuwa navaa tu sweta.
Mm. Sweta.
Sweta tu. Kulikuwa na masweta fulani yako humu, yanaitwa makobo, yalikuwa yanatoka Rwanda.
Eh. Mrefu.
Refu kweli kweli. Kwa hilo sweta lilikuwa ni nani hivi?
Ehe.
Ndio lisweta hilo nimevaa.
Ehe. Eh.
Kwa nikawa nimepelekwa pale na lisweta langu, nikapelekwa mpaka pale darasani.
Mm. Okay. Mm.
Sasa nimepelekwa pale darasani, mwalimu mkuu ameelekeza kwamba nipelekwe pale na kilanja. Mwalimu wa zamu siku hiyo alikuwa hajaingia.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeingia, nilipoingia nikajiona ni mtu wa ajabu katikati ya wale watoto.
Kwa nini?
Wameoga, wamevaa uniform, wamevaa japo ni vikaputula wamevaa na vishati vya uniform wamevaa.
Yeah. Yeah.
Mimi nimevaa lisweta.
Okay.
Kwa wameoga. Japo wako peku ila wameoga, wamepaka vimafuta hivyo vimamizi.
Mm.
Yaani mimi ni kama vile nimetolewa kwenye kashimo fulani nikapelekwa.
Ehe.
Nikaingia pale, nilivyoingia pale kwanza mimi mwenyewe najihofia.
Yeah.
Nikaenda kukaa nyuma huko kwenye benchi kabisa kule nyuma kwenye dawati.
Yeah.
Sasa watoto wakaanza kuna harufu, kuna harufu.
Yeah, okay.
Sasa unajua ukiwa unanuka mwenyewe huwezi kujisikia kama unanuka.
Yeah, sawa.
Hicho ndio kitu ambacho kidogo ni cha ajabu. Kwa unanuka, unaona kawaida maana ile harufu ulishaizoea.
Unaona kawaida. Yaani pengine kama mwanzo ulikuwa unaisikia, lakini inafika wakati umeizoea, unaona kama hakuna kitu.
Yaani umeizoea. Huwa hamna kitu. Kwa sasa umeingia kwa watu ambao hawajazoea harufu.
Okay. Eh.
Wakaanza kama kuna kitu kinanuka.
Mm.
Watoto wakaanza kuzomea, wakaanza kuongea.
Yeah.
Sasa hawajajua ni nini kinanuka, maana ni watoto wadogo wako wanacheza.
Yeah.
Wako wanacheza pale. Mimi niko kule nyuma nimebunda. Siongei. Na hapo sijapiga hata mswaki Davista, maana hata mswaki kipindi hicho hakuna.
Mm.
Labda ukipiga mswaki ni mswaki wa mti. Kwa meno ni ya njano.
Ah, wa mti eh. Eh, eh.
Nimekaa kule nyuma kwenye kibenchi kule nyuma kabisa nimejificha huko.
Mm.
Baadaye bwana kama kwenye saa mbili hivi mwalimu akaingia.
Mm. Okay.
Wakasimama, shikamoo mwalimu. Na mimi nikasimama bwana.
Mm.
Nikasalimia. Mwalimu akaenda paka pale ubaoni, akamuita mtoto mmoja akafuta pale ubao pale.
Yeah. Mm.
Amemaliza kufuta akaanza kuandika andika.
Okay.
Sasa wakati anaandika akafanya nani amejampa?
Mm. Mhm.
Maana ni unajua wamama pia wakiwa wanafundisha watoto wadogo wanawafanya kama watoto wao kwa ajili ya kutengeneza ufahamu wao.
Yeah. Okay. Yeah.
Sasa anawauliza kana kwamba anawatania, nani kajampa?
Mm.
Wanaanza kugeukiana, ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu.
Ah, okay.
Baadaye akasema mbona kafiri sio harufu ya kijampa?
Mm.
Akaanza kutembea tembea pale, akaniona kwa nyuma.
Mm.
Akasema we, na wewe ni mwanafunzi? Sikuongea, nikasema tu, nikanyosha tu kidole hivi, mkono tu hivi.
Eh.
Nikasema hapo naongea Kilugha hata Kiswahili sikijui.
Okay. Ukamjibu Kiruga.
Nikamjibu kwa Kilugha.
Okay, sawa.
Akasema simama.
Mm.
Nikasimama.
Okay.
Njoo huku, nikatoka. Nikatoka sasa kule nyuma, nikasogea sogea huku mbele.
Mm. Okay.
Nilivyosogea huku mbele, kabla sijamfikia mwalimu, watoto wanaanza kusema, ni kajampa.
Mm.
Hawajui sasa kutofautisha harufu ya muozo na kijampo.
Okay. Okay.
Nilivyofika pale mwalimu akashika pua.
Mm.
Ni mimi sasa hapo nanuka.
Okay. Na akagundua.
Na akagundua.
Okay.
Akasema mbona unanuka hivi? Mimi sijisikiagi.
Yeah.
Watoto wakaanza kusema linanuka, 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 wanaongea pale.
Unaona fresh tu. Okay.
Nikasikia kuumia. Sasa baadaye, yani kile tukio sitalisahau.
Okay.
Mwalimu akaniweka pale mbele bwana ubaoni.
Sawa.
Akaniweka pale mbele.
Mm.
Anawauliza wanafunzi, hiki ni giki? Yaani hiki ni nini?
Ah, okay.
Watoto wanamjibu kwa Kilugha, hiki ni gikala, yani maana yake hicho ni kicheche.
Mm. Kicheche.
Mimi ni kicheche sasa. Wananitolea mfano mimi nini? Ni kicheche. Yaani ninavyonuka ni kicheche.
Eh. Ah, sawa. Kicheche ni wanamaanisha kale kama kamnyama kale.
Kuna kule kwetu kuna, achana na hivi vikicheche vya hapa mjini, hivi vikicheche vya hapa mjini hivi vya town bwana, ndugu yangu, na vyenyewe inawezekana vinaoga.
Yeah.
Kuna mavicheche kule kijijini kwetu.
Mm.
Kama likinyeshewa na mvua, likipita hapa, amkai, linanuka hatari.
Mm. Anatoa harufu. Okay, sawa.
Ndio yale mavicheche yanayoenda kufukuzaga nyuki kwenye mzinga.
Mm.
Wale wanaotega nyuki huwa wanajua. Hayo mavicheche likiingia mle likajampa kijampa mle, nyuki wote wanatimua.
Oh, asali. Mm.
Hata kama walikuwa wameshaanza kutunga asali pale, wanaondoka.
Ah, okay. Okay, sawa.
Sasa nikawa natolea mfano kwa kale kamdudu.
Mwalimu kakuweka mbele
Kaniweka mbele mimi sasa siku hiyo ndo ubao.
na ameamua
Yaani amenigeuza mimi siku hiyo ndo ubao yani.
na akaamua yeye asiwe wa kwanza kusema, ila wanafunzi wamalize wenyewe.
Wanafunzi wamalize wenyewe.
Kauliza nini?
Gikara, hiki ni kiki gikara. Yaani hiki ni nini kicheche?
Eh. Eh, eh, eh.
Lile neno likaniuma sana ise.
Mm.
Nikaumia mno.
Mm. Yeah.
Baadaye nikaa nimeambiwa rudi kule, nikakaa.
Yeah.
Sasa nimeenda kukaa, lakini nimepita pale kwa watoto wakashika pua.
Mm.
Sasa narudi kule nyuma.
Yeah.
Mwalimu siku hiyo kwa kweli hakufundisha kwa raha.
Okay.
Alivyomaliza, baadaye amefundisha, amefundisha, amemaliza, akachukua kale ka mti kakuelekeza pale, kale ka fimbo kale.
Eh.
Akaja kana sugua sugua kichwani kwangu. Anafanya hivi, anasugua na kamti.
Akusugua kwa mkono.
Anasugua kwa kamti hivi.
Okay.
Kwenye kichwa anasema yani ni jitu uogi.
Mm.
Kesho kija hapo umeoga.
Okay.
Akanipiga na fimbo kama mbili za kichwani.
Kichwani. Sasa kichwani.
Kanigonga gonga kichwani.
Ulisikia maumivu sababu wewe ulikuwa una muda mrefu, kuna vitu vimekaa kaa.
Ndugu yangu nilisikia maumivu, alinigonga gonga.
Ah, ilipita.
Uoge kesho kija uje umeoga. Alafu mle sasa ukiangalia kuna tutoto wa kike tuko mle.
Ehe. Mm.
Sasa mle mle kwenye darasa la kwanza kulikuwemo na katoto ka mwalimu Mele, kengine ka kike sasa ambako kanafatana na yule Singiza.
Mm. Mm. Okay. Okay. Yeah. Yeah.
Kale katoto bwana,
Mm.
nilipotoka pale, yani mama yao sijui aliwalea katika mazingira gani.
Mm. Okay.
Yani kakawa kama kananihurumia.
Mm.
Maana wenyewe walikuwa wametokea tokea mjini.
Okay.
Mama yake alihamishiwa pale kijijini kuja kufundisha pale.
Okay. Okay.
Kama kananihurumia, uko hivi.
Mm. Mm.
Lakini usijali, kananitiatia moyo.
Hey.
Ni kadogo, kana miaka kama 8 9 humo.
Ehe. Yeah. Okay.
Sawa. Nikaondoka nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikarudi nalia.
Yeah.
Mama kaniuliza unalia nini? Nikamwambia ni mimi leo mimi ndio nimegeuzwa ubao. Mimi ndio nimefanywa mfano mimi.
Mm.
Sirudi shule.
Okay.
Nikaacha shule mzee. Yaani niliacha shule siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Sikutaka maswali mengi.
Okay.
Mama kesho akanitandika viboko ananiambia naenda shule, sikwenda. Nimeenda nikaishia njiani.
Okay.
Kesho yake na siku nyingine na siku nyingine, hatimaye akanizoea sasa, kabidi niache tu hapo nyumbani. Sema utajua mwenyewe na maisha yako.
Okay. Okay.
Nikakaa hapo nyumbani. Sijui kusoma wala kuandika.
Mm. Mm. Okay.
Ndugu zangu wote mpaka hao wadogo zangu wakaandikishwa shule, wakawa nasoma.
Yeah.
Huyo dadangu sasa anayemfuata kipindi hicho anakuja pale nyumbani, yuko darasa la 3 kule kwa dadangu anasomea huko.
Yeah.
Ndugu yangu ikawa ni changamoto. Kwa akija pale wale wadogo zangu na yule dadangu, wewe nilijinga tu, ananisongoa.
Yeah. Okay.
Wewe nilijinga tu.
Mm.
Ikawa inaniuma.
Yeah.
Nikawa ni zile zile stori zangu.
Yeah.
Na kumbuka siku nyingine tena jioni jioni hivi tumekaa, walikuwa wanacheza, kuna vile vidude vya kuficha nyuma.
Yeah.
Unacheza vile vinani vya kuficha nyuma, unaficha nyuma, naleta mikono hivi.
Yeah. Ah, napatia kama ni huku au huku, sawa sawa.
Ukipiga mkono mwenye kidude unapata. Wakawa wanacheza wako pale, mimi nimejitenga pembeni hapo, nikamsogelea tena dadangu nikamwambia, "Yaani dada, mimi nitakujaga niende mjini.
Mm, mm.
Si unakumbuka juzi nilikwambia?"
Mm.
Akaninasa kibao. Akasema, "Unapajua mjini wewe?
Okay.
Wewe unapajua mjini?
Mm.
Hebu nitokee hapa. Kwanza umeoza."
Okay.
Nilimwambia neno gumu kidogo ambalo sitaki kulikumbuka, maana sikujua kwanza nilichokibeba kipindi hicho.
Okay.
Ila nikamwambia, nikamtamkia, nikamwambia, "Yaani dada, mimi unaniambia nimeoza.
Mm.
Utakujaga kuolewa na limume limeoza kuliko hata mimi."
Okay.
Nikamtamkia hilo neno. Na uweze amini Davista, mpaka sasa hivi tunavyoongea, dada yangu aliolewa na mwanaume mvuta bangi.
Sawa sawa. Mm.
Anafunza mpaka leo hivi tunavyoongea. Kwenye karne hii.
Anafunza.
Anafunza mpaka hivi tunavyoongea.
Anaumwa.
Anauma funza. Ni lile neno nilomtamkia kwamba utaolewa na mwanaume aliyeoza kuliko mimi.
Ah, anaumwa funza
Anauma funza mpaka sasa hivi na huyo mume wake.
ni uchafu ni nini?
Ni anajaribu kuogaoga, lakini sasa kule kijijini si unajua kuoga ni mara moja kwa wiki au mara mbili. Sio kila siku anaoga kama huku tauni.
Ah, kijijini.
Alafu wao wako pembeni kabisa, ni vijijini kule ndani ndani.
Eh. Eh.
Ndio ameolewa huko huyo dadangu nayemfuata.
Kwa hiyo ulitoa unabii.
Ni kama nilitoa unabii, lakini mimi sikuwa najua.
Eh.
Nikamlaani bwana. Nikamwambia utakuja kuolewa na mtu aliyeoza kuliko hata mimi. Sasa
Ushaifuta laana yako sasa.
David bwana, wewe hebu acha uchokozi twende.
Ehe.
Unaona?
Yeah.
Baadaye hapo nikaja nikawa nimeongea, alivyoongea naye vile akanijibu vibaya, nikawa nimeumia sana.
Mm. Mm.
Lakini pia na mamangu baada ya kuacha shule na ndugu zangu hapo nyumbani na kaka zangu, nikawa napigwa tu nini. Yaani naonekana kama ni mnyama fulani pale nyumbani.
Yeah. Okay.
Baadaye nikasema anyway, mimi hapa nyumbani nitakuja ni mawazo yangu, lakini niko nawaza.
Yeah.
Sikumwambia mtu.
Mm.
Nikasema mimi hapa nyumbani nitakuja nitoke.
Okay.
Huwezi amini Davista, siku hiyo sijui nilifanya kitu gani.
Mm.
Mama akanipiga sana.
Yeah.
Akanipiga sana, akaniadhibu.
Mm.
Sasa pale nyumbani ukicheza na mtoto anakwambia ndakukanyaga kwenye mafunzo yako, yani hakuna tusi lingine tofauti na hilo.
Okay.
Kwa sasa nikaonekana kana kwamba mimi ndio kituko yani pale nyumbani.
Mm.
Baadaye nikaona pana, mimi hapa sitakaa. Nikatoroka Davista.
Ukaenda wapi?
Nikatoroka pale nyumbani, nikaenda kwenye hako kamji wanaita Rulenge.
Okay.
Nikatoka pale nyumbani, huwezi amini, nikatoroka.
Mm.
Nilitoroka jioni jioni kwenye saa 10.
Mm.
Nilitegeshea mama ameenda kisimani na wadogo zangu hawapo na dadangu ameenda kusenya kuni.
Yeah.
Nikatoroka. Hiyo sasa nakuja kwenye mwaka 2001.
Okay.
Nikatoroka pale nyumbani.
Mm.
Nilivyotoroka ni kufika kwenye kile kijiji, kwenye kale kamji, kale ka center, niweza sasa hivi ndo kamekuwa kamji mji.
Okay.
Zamani kalikuwa ni ka center.
Yeah.
Kutoka pale kijijini kwetu kufika kwenye kale ka center, ukitembea kwa mguu kwa mtu mzima ambao huumwi, huna tatizo, ni masaa 3 mpaka 4.
Mm. Yeah. Okay.
Lakini mimi nikapita kwenye kanjia fulani ka short katika, napita katikati ya milima. Huko kwetu ni vijijini Davista.
Okay.
Vijijini sana. Yaani mpaka leo mimi nafikiri mpaka leo ukienda na gari kali bado watu wanashangaa.
Mm. Yeah.
Kuna vile vitex tu ndio vipo na vinapita kwa msimu.
Ah. Kwa ni ndani sana.
Ni ndani sana.
Yeah.
Kwa hiyo nikatoroka bwana pale nyumbani.
Mm.
Nikaondoka na ile ile sweta langu. Mimi nimevaa hilo sweta Davista tangu na miaka 2 mpaka nimefika huo umri wa miaka 11.
Mm.
Sijai kuvaa kaptura.
Ni sweta tu.
Nilisweta tu. Na kule shuleni mwalimu alinitolea mfano mbaya sana Davista.
Yeah.
Akanipandisha nguo yangu pale, niko pale mbele ubaoni.
Yeah.
Akapandisha hivi na kafimbo kake. Akainua.
Mm.
Akasema kinafanyaje? Araduenera.